Jamani, mbona unanipigia simu sana? Si nishakwambia nimeolewa na wewe. Eh, hayupo sasa hivi ameenda kazini. Mm. Nini? Hapana kwa kweli, huwezi kuja hapa nyumbani. We, haa. Mm? Tuonane. Wapi? Unajua kabisa mimi ni mke wa mtu. Tuonane wapi? Ah. Aya, ngoja niangalie kama nitakuja. Yaani huyu Hasani ananitia majaribuni. Ngoja niende nikaonane naye kwanza. Yaani wewe Hasani una hatari. Sasa ndo nini kunileta huku jamani lodge? Mm. Kwani hujapenda? Isitoshe ni mke wa mtu unajua. Kwa hiyo sehemu ambazo tunaonekana sio sehemu sahihi kwetu. Acha zako bwana. Yaani na wewe una mambo. Ehe, niambie umeniitia nini? Oh, Maria, unataka kunishangaza kwa leo hujui nimekuitia nini? Oh, nimekuita kwa sababu nimekumisi sana. Alafu kwa nini uliolewa? Ah, we kwa nini usinioe? Nakumbuka nilikwambia unioe mara nyingi tu ukawa unakataa. Kwa hiyo mi nikapata mtu akataka kunioa nikaolewa. Maria, una furaha kwenye ndoa yako? Hasani jamani, ona ulivyonichelewesha. Yaani tumelala mpaka sasa hivi kweli? Ah, sijui nitaenda kumwambia nini mume wangu mi jamani. Oh, Maria, mbona hata hujachelewa sana? Alafu kwani hujaenjoy? Acha mambo yako bwana Hasani. Maswali gani hayo? Habari za kazi mume wangu. Umekuja muda mrefu? Oh, ni nzuri Maria. Vipi? Safari ya wapi? Mbona umependeza hivyo? Alafu mbona unachelewa kurudi nyumbani? Yaani mume wangu. Hata sijui nikwambieje. Yaani huwezi amini, tuna vikundi. Nilikuwa sijakwambia eh? Leo ilikuwa ni siku ya kikundi chetu, ndio tulikuwa tumeenda. Yaani wametuchelewesha kama nini, wana mambo mengi. Oh, mbona hukuniambia asubuhi? Unajua mume wangu umesahau, si umeondoka wakati mimi nimelala. Yaani nilikuwa na wazo la kukwambia jana usiku lakini ndio hivyo. Oh, okay. Sawa basi. Alafu umepika chochote? Usijali mume wangu, naenda kukuandalia sasa hivi. Yaani ukienda kuoga, ukimaliza kuoga, yaani kila kitu kitakuwa sawa. Oh, okay. We Hasani, mbona unanipigia simu? Nimefika salama, kila kitu ipo sawa bwana. Usi unanipigia simu ovyo, mume wangu kasharudi. Tutaongea kesho. Nitakupigia mimi. Wala usitume message.